Ikiwa zimesalia siku chache shule za msingi na sekondari kufunguliwa, BonaTV imetembelea katika soko hili la Kariakoo lililopo hapa jijini Dar es Salaam kujua hali ya bidhaa ya vifaa vya shule iliyopo kwa sasa kutokana na kuwepo na uhitaji mkubwa wa vifaa hivi vya shule hasa katika kipindi hiki ambacho shule za msingi na sekondari zinakwenda kufunguliwa. Hapa tumeongea na wazazi ambao wameelezea hali iliyopo kwa sasa katika soko hili la Kariakoo hasa katika kipindi hiki ambacho shule za msingi na sekondari zinaelekea kufunguliwa.
Kwa jina naitwa Sabina, natokea Ukonga. Nimekuja hapa dukani kununua vifaa vya shule, na hasa ukiangalia shule zinafunguliwa Jumatatu. Bidhaa ziko juu, eh? Madaftari yako juu kidogo, nguo za shule. Hasa kipindi cha wafanyabiashara ndio naongeza vitu viwe juu ili wapate faida, lakini wanatumiza sisi watu wale wa chini. Ukija kabla ya wakati wa mwezi wa 11 ukuta daftari shilingi 2500, 2000. Sasa hivi shilingi 3000 mpaka 3500. Sasa kwa 4 unakuta shilingi 4000. Ukija duka za jumla ndio hivyo unaambiwa bei ipo hivyo. Swala uniform nazo zimepanda. Shati wakati kipindi cha nyuma tulikuwa tunanunua shilingi 5000 tomato. Sasa hivi shilingi 8000 mpaka 7000. Hapo 7000 hapo naomba nabembeza kweli. Hata viatu vya shule vimepanda. Kwa ujumla katu ndio wafanya biashara naona wanavuna, lakini wanavuna kwa watu ambao wako hali ya chini.
Mimi Tatu Omari naishi Gongo la Mboto. Yani wewe acha tu. Maana gharama zinipanda, yani wewe acha tu. Makaunta yapo juu sana. Makaunta yapo juu sana yani. Mara kwanza nilikopo 1500, kila sasa hivi 2500. Mara kwanza nilikopo buku jelo. Sasa hivi 2500. Yani da yapo juu sana yani.
Naitwa Hassani Huseni, ni mkazi wa hapa Dar es Salaam. Niko kwenye manunuzi ya vifaa vya wanafunzi. Bei siwezi kusema ni mbaya au nzuri, vyote bei kidogo inakuwa iko juu sababu ya labda mwaka mpya na sikukuu zilizopita. Yeah.
Wakati wazazi na wanunuzi wakilalamikia bei ya bidhaa kupanda katika soko hili la Kariakoo, je, wafanyabiashara wana lipi la kuongea?
Naitwa Brighton Mushi, napatikana Kariakoo, ni wauzaji wa vifaa vya masomo, yani stationaries. Biashara sasa hivi imekuwa kidogo sio nzuri sana kulinganisha na kipindi cha nyuma. Biashara imekuwa sio nzuri sana kulinganisha na kipindi cha nyuma kwa sababu nadhani mwitikio bado au ni wazazi bado hawajaweza kuorganize vizuri ili waweze kuja kwa wingi kununua vitu, au labda ni hali yetu ya kiuchumi, lakini hatujajua kwamba hiyo tofauti inaendaje. Ila wateja kiukweli sio wengi sana kama kipindi cha nyuma kilivyokuwepo. Na kuhusu bei za bidhaa, bei za bidhaa hazijabadilika sana, yani hamna utofauti mkubwa na kipindi cha nyuma. Kuna baadhi ya bidhaa ambazo ziko kawaida tu kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma, na kuna baadhi sasa hivi zimebadilika kidogo.
Kama zipi?
Kama labda kusema madaftari, kuna baadhi ya madaftari ambayo yalikuwa yanauzwa labda kwa katoni, ilikuwa ni kipindi cha nyuma ilikuwa ni chini kidogo. Ila sasa hivi nadhani gharama za uendeshaji wa viwanda na nini, na pia serikali ilivyoweka mkazo sasa hivi kila mtu alipe kodi na nini, kwa hiyo chaji kidogo zimeongezeka.
Bana, kwa majina anaitwa Shakuru Abdallah. Juu ya asilimia kubwa kwamba watu wametoka kwenye mambo mengi sana, kwenye matukio makubwa kama vile sikukuu za Krismasi, umeona bana, hivyo tena mwaka mpya. Kwa hiyo watu ndio hivyo tena tunaingia mwezi Januari ambao tunakabiliana hivi vitu ambavyo kama unavyojua mambo ya shule, lakini changamoto ziko hivyo kwamba utakuta watu wengi wamemaliza sana hela kwenye mambo ya sikukuu. Kwa hiyo kidogo sasa hivi biashara zimekuwa ngumu, umeona. Kwa hiyo hata wateja wenyewe wanakuja kwa uchache sana tofauti na miaka ya nyuma.
Kwa jina naitwa Ramadhani, mfanyabiashara mdogo mdogo Kariakoo. Nahusika na masuala ya stationery kama hivi. Kabla kufungua shule, huu ndo msimu unaona kama hivi watu wanakuja sababu shule wiki ijayo watu wanafungua shule, kwa lazima watoto wafanywe mahitaji ya shule. Kila siku vitu vinabadilika kwa sababu wenyewe hata wanaozalisha pia material yamekuja yako juu na nini, kwa hiyo hivyo hivyo utazoea.
Kama ambavyo tumeona wazazi na walezi wakitimiza wajibu wao wa kuwanunulia wanafunzi vifaa vyao vya shule ili kufikia ile siku ya Jumatatu. Imani yetu ni kuona wanafunzi Jumatatu wanaripoti mashuleni kwao Ili kutimiza wajibu wao wa kujisomea. Langu jina Christina Ngiga wa BonaTV.